Mwalimu alikuwa Mkristo Mkatoliki, lakini akaondoa ubaguzi wa dini, ikiwa ni pamoja na kutaifisha taasisi za dini yake mwenyewe. Anakwenda kusali Jumapili, lakini anasema hapana, hizi taasisi haziwezi kuwa za Wakatoliki tu. Na haikuwa rahisi watu kukubali. Mwalimu alisema tutumie Kiswahili. Alisema kwa mawasiliano ya hadhara hakuna kutumia lugha nyingine isipokuwa Kiswahili. Siku hizi naona jambo la kawaida tu, wakati ule haikuwa jambo la kawaida. Kulikuwa na sehemu ambazo walikuwa wanatumia lugha yao hata kwa elimu, hata mambo ya dini. Kulikuwa na makabila yalikuwa yametafsiri vitabu vitakatifu katika lugha yao, hawakupenda. Lakini sasa tunaona kama kuna kitu ambacho kimetuunganisha hasa ni lugha yetu, ni lugha. Na mimi naamini tunayozungumza sasa, kwa kweli tumefikia mahali ambapo kila kitu kimefanywa katika lugha yetu. Naamini tutafika mahali, sasa tumefikia mahali tunasema sheria ziandike Kiswahili. Mimi nadhani tufike mahali elimu yetu yote iwe katika lugha ya Kiswahili. Sasa alifanya hivyo, lakini nia yangu kusema aliishi vipi haya aliyokuwa anafanya. Mwalimu aliishi kwa msingi huo huo kama alivyokuwa akihubiri. Mwalimu alisema tuondoe ukabila, na Mwalimu ameishi, hana mambo ya ukabila wala mambo ya rangi wala mambo ya dini. Sasa hivi mambo yale aliyoyaishi kuna umuhimu zaidi wa kuyazingatia. Juzi nilimwangalia rais, nadhani hata jana, akizungumzia mambo haya ambayo ndiko msingi wa kujenga umoja wetu, mshikamano wetu na amani yetu yanaweza kuchezewa. Yeye wameanza kumlaumu kwamba akichukua hatua kwa watumishi wa umma wanaanza kusema kwa msingi wa kabila. Lakini ni kweli kwa sasa hivi, na tusidharau, ukabila unaanza kuzungumzwa sana, udini unaanza kuzungumzwa sana, ukanda unaanza kuzungumzwa sana, uvyama unaanza kuzungumzwa sana. Ile misingi ambayo ilikuwa ilijenga umoja na amani katika nchi hii tunaanza kuingilia. Mwalimu mwenyewe alionya, mtakumbuka alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari mwezi Machi mwaka 95 hapo Kilimanjaro, alizungumzia nyufa, na kati ya nyufa alizozungumzia ni zile ambazo zinavunja umoja wetu na amani yetu. Mimi nadhani ni wajibu wetu wote kama Watanzania, viongozi na wananchi wa kawaida, tukemee watu wote wale ambao wanataka kuleta mambo ya ukabila, mambo ya udini, mambo ya ukanda na mambo ya vyama. Mwalimu aliishi kama mtu wa kawaida, alijitahidi sana kuishi kama mtu wa kawaida. Hakuwa mtu mwenye mbwembwe, hakupenda sifa.
Alipochaguliwa kuwa rais, wakaanza kumuita mtukufu, maana ilikuwa ni fashion siku hizi, siku zile, mtukufu. Akakataa, akasema binadamu hawezi kuwa mtukufu, ni Mungu tu anaweza kuwa mtukufu. Mama Maria akasema first lady, akasema hapana, huyu ni Mama Maria, na ndiyo chanzo cha kumuita Mwalimu na Mama Maria kama Mama Maria. Hakupenda wakati anaishi, watu mliokuwa hapa, hakukuwa na sanamu, alikataa kutengeneza sanamu wakati anaishi. Hukusikia mahali popote panaitwa jina lake, alikataa mitaa, taasisi, aliishi kama kawaida. Na hata kuitwa mheshimiwa alikuwa anaona tabu. Alikuwa anasema heshima ambayo raia wenzako wanaweza kukupa ni kukuchagua kuwa rais. Ukiitwa rais ni heshima kubwa, hakuna haja ya kusema hii mheshimiwa, wote ni ndugu. Na akaanzisha tukawa na salamu za ndugu. Wakati wake hatukuwa na huu uheshimiwa, utukufu, ilikuwa ni ndugu. Watu wengine walikuta ni ngumu sana mtu wa kawaida kwenda kumsalimu mwalimu, anasema ndugu rais, ndio sababu, lakini tulizoea kwamba alibaki ni mtu ambaye nadhani sifa yake kubwa ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu kwa nchi yake, mwadilifu, committed kufanya kuiongoza nchi, lakini abaki na mtu wa kawaida. Kwake haikuwa kazi ngumu kuzungumza na watu wa kawaida. Wale ambao walikuwa wanafahamu Butiama, ilikuwa akienda pale, kama alikuwa anakwenda sana kucheza bao. Hata wazee wa Dar es Salaam hapa alikuwa anakaribisha, anakwenda Msasani kucheza bao. Sasa sijui ni wangapi ambao mnajua mchezo wa bao. Unajua wakati wa kucheza bao kuna utani mwingi sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.